Mkurugenzi ni ile tu mchezaji wa zamani.
Haya, sawa. Kiongozi, mchezaji wa zamani wa Young Africans, leo ulikuwa hapa kutazama mchezo wa Simba akitafuta tiketi ya kufuzu hatua ya makundi na hatimaye amefanikiwa. Tuambie kile ambacho umekiona kwa Simba leo.
Kwa kweli kitu ambacho kocha amethibitisha, ameingia na ile strategic ambayo ilikuwa ni sahihi, approach ambayo alikuwa ameingia nayo, kwa sababu uliona kuanzia dakika ya kwanza Ahly walivyokuwa wanacheza walikuwa wana delay, walikuwa wameingia na approach ya delay in tactics, kwa sababu wao walikuwa wana target ya kuweza kufunga goli lolote ile, hata kama dakika 99 au 89, lakini wakapata goli la kwanza. Lakini approach ya mwalimu alivyoibadilisha na kuweza kwanza kusawazisha of course na kuongeza goli, lakini ni moja kati ya kitu ambacho kwa kweli kimethibitisha mikakati. Ndio kuna timu pia lazima uangalie kwanza wapinzani, lazima utambue kwanza wapinzani nao ni watu ambao wana uwezo mkubwa sana. Ahly wamethibitisha uwezo waliokuwa nao kwamba wana uwezo mkubwa sana. Kipindi cha kwanza walikuwa na approach ya kudelay, lakini kipindi cha pili wakaingia na approach ya total football. Ni kitu ambacho kinathibitisha Al Ahly yani ni wapinzani sahihi. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kwa kweli wa kocha wa Simba, kitu ambacho approach aliyoingia nayo ilikuwa ni approach sahihi na ameweza kufanikisha. Kwa mfano hata substitution ambayo alifanya kuingiza kina Barua, umeona kabisa ambayo anaingia anakwenda kurekebisha kile ambacho kocha anataka kitekelezwe. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa kweli kwa benchi la ufundi limefanya kazi na kuweza kuibuka na matokeo chanya katika mechi hii ya leo. Kwa hiyo kikubwa kwanza ni technical bench limeingia na approach sahihi, lakini pia na wachezaji kuweza kutekeleza yale maelekezo ya mwalimu, kwa sababu Barua anaingia, unaona kabisa maelekezo ambayo aliyopewa anakwenda kuyafanyia kazi na kuweza kupata matokeo kama vile anafunga goli. Kwa hiyo moja kati ya kitu ambacho kwa kweli kinaonyesha kocha amewastadi wapinzani na kuingia na approach sahihi na kuweza kupata matokeo chanya na ushindi huu kuweza kwa sababu kikubwa huwa ni kuvuka. Yaani sio performance. It's not about performance. Pasi nyingi, lakini kinachotakiwa huwa ni kufunga goli na kuvuka.
Simba na Yanga wote makundi, ligi ya mabingwa Afrika, kombe la shirikisho Afrika. Taswira ya timu hizi mbili kwenye soka letu kwa hivi sasa na ukanda huu wa CECAFA.
Kwa kweli ni moja kati ya kitu ambacho kinaonyesha maendeleo. Maendeleo kwa sababu kwa miaka ya nyuma ilikuwa kutoka kwenye hatua ya awali kuingia kwenye hatua ya makundi ilikuwa ni mafanikio makubwa, lakini msimu uliopita timu zote zimeingia robo finali. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba msimu huu timu zote mbili kwa maana Simba na Yanga zimejipanga kuvuka ile hatua ambayo walifika msimu uliopita. Kwa hiyo ni moja kati ya kiashiria ambacho kinaonyesha mafanikio ya vilabu vyetu katika mashindano ya kimataifa. Kama hivi timu zote mbili zimeingia kwenye hatua ya makundi, klabu bingwa barani Afrika, lakini pia na kombe la shirikisho. Asante sana.